Viongozi wa matawi wamepewa baskeli, uongo? Pikipiki zimetoka mbili mbili, makatibu kata wana pikipiki mbili mbili, karibu tatu tatu. Serikali imekuja kutoa, amini chama kimetoa, wakati mbunge ameshatoa. Nenda kwa Hussein Bashe pale, nenda kwa Ubanonga huko, zimeshatolewa. Kwa hiyo watu wanapata, viongozi wanapata pikipiki mbili mbili mpaka tatu tatu. Maana mbunge leo utoe shukrani yako, watu wamekupambania. Mimi nitashukuru na pia nitakuja kuleta baskeli ambazo ni rahisi kuagiza China, unaleta unaagiza za chama, zikija zitakuja za chama, lakini mimi nitatoa za kwangu kama wengine wanaofanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nitafanya kazi zenu, subirini, subirini, ngoja dawa iingie, dawa ni muhimu sana.
Wajumbe, naomba tusikilizane, wajumbe tusikilizane.
Wakina mama wa Igunga wanatakiwa kuwezeshwa, hawawezeshwi, hawawezeshwi. Mimi kuna msemo unaosema kidole kimoja akivunji chawa, uongo? Mimi mke wangu ni mkurugenzi wa benki, mkurugenzi wa benki anashughulika na uwezeshaji wa wanawake na vijana. Anakuja hapa na ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, yani kiongozi wa kamati ya siasa ya wilaya aliyepata kura nyingi za halmashauri kuu ya wilaya na kamati ya siasa. Ni mwenzenu, anawapenda. Angekaa huko asingekuja huku, mimi si ndio kwetu, yeye angebaki kule, lakini kaja huku anafanya kazi sio kwao. Viongozi wengi wenye wake zao ambao wanajitoa wanakuwa nao, aje wasaidie, msidanganywe. Muda wa mabadiliko sasa hivi ni sasa. Mkipoteza hii mtakumbuka, mtakumbuka, kwa sababu msipewe lugha za laini laini, mapesa mabilioni yale na Samia, sisi tunajua nchi nzima. Kwa hiyo tutaleta maendeleo na maendeleo tutashirikiana na serikali na Rais Samia mwenyewe, lakini vitu binafsi tutafanya. Tuangalie wazee wetu. Mimi niko Dar es Salaam, nafanya kazi Dar es Salaam, lakini watu wa Igunga wengi wanakuja Dar es Salaam Muhimbili, wanakuja Ocean Road, wanakaa nyumbani kwangu, kwenye hoteli zangu, wanalala, natoa pesa za nauli, wengi wanajua simu zangu wanazo watu hapa, mke wangu, sita mke wangu watu wanazo hapa, wananipigia, wananiambia shida zao.
Wajumbe tusikilizane. Wajumbe tusikilizane. Wajumbe tusikilizane.
Hapo sijakuwa mbunge.
Wajumbe tusikilizane.
Nikiwa mbunge itakuwaje? Nauliza, nikiwa mbunge itakuwaje?
Wajumbe, naomba tusikilizane. Naomba tuwe na utulivu. Wajumbe tuwe na utulivu, tusikilizane.
Na ni mkazi wa hapa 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 Igunga, kwa maana ya nyumba yangu, nyumba ya baba yangu ipo pale Kamando. Watu wote wanajua nyumba ya Mheshimiwa Charles KABEHO. Asiyejua huyo ni mgeni, mhamiaji. Maana wahamiaji ndio wanajifanya wanajua Igunga. Igunga ina wenyewe. Mzee KABEHO nyumba yake iko Kamando, na akanipa kiwanja akajenga mimi nyumba ya pili. Akasema mtu wa kwanza siwezi kukupa nyumba ambayo imelisi mdogo wangu. Nikajenga nyumba yangu pale. Watu wengi wanakuja, wanakula. Mbunge atakiwa aonane na watu wake. Mmenituma Dar es Salaam kutafuta na kuja kula na nyinyi. Naombeni ndugu zangu, siku ya kesho msipoteze muda. Achaneni na ahadi hewa. Ahadi hewa zinatosha. Watu wanakimbia kimbia.
Haya mgombea.
Mimi nakuja, mnipe kura zenu niwafanyie kazi ya utumishi uliotukuka.
Haya. Haya wajumbe
Mwanzugi. Swali langu ndugu mgombea, inadhihirisha tu kwamba hapa kwa sasa huwezi hata kujieleza. Je, tukikupa uongozi utatufanyia nini?
Asante sana kwa swali ndugu yangu. Unaitwa jina lako nani? Na mimi nikuulize kidogo jina tu. Jina lako nani? Aya bwana Gulubu. Yaani mimi kujieleza naona niko vizuri. Inawezekana wewe unaona siko vizuri, mwingine hawezi kuona hivyo. Mimi najieleza, nikienda bungeni nitaongea. Mimi ni mtu msomi, nimekutana na mambo mengi duniani, nimesafiri, najua naingia vikao vingi, naweza kujieleza. Na mimi kazi yangu ni kuja kuwasaidia nyie, kuwa mtumishi wenu na kufanya kazi na nyie kwa karibu kabisa, na nafikiri naweza kujieleza vizuri sana. Asante sana.
Swali la pili. Nyanza hapo.
CCM oye! Sisi ni Watanzania wote, Ndio. Mimi nakaa Nkinga, samahani, mimi ni mjumbe katika kesho inatakiwa wana CCM tupate mmoja tu.
Mzee Nyanda, uliza swali.
Swali. Umesema samahani. Umesema kuna wageni. Mimi swali langu moja tu. Kwa nini unashindwa kwenda kutusaidia kule Ndembezi ambako baba ambaye alikuwa ananiongoza alikuwa mbunge wangu, Mungu amweke mahali pema peponi, hapo Ndembezi, kwa nini uje Igunga yetu?
Asante sana mzee wangu kwa swali zuri kabisa. Unajua kuna vitu vingine watu hawafahamu. Mimi nitawasaidia. Mzee wangu nikujibu swali ili likae vizuri kichwani. Mimi baba yangu anaitwa Charles Kabeho. Babu anaitwa Matongo Richard Kabeho. Babu ndiyo kwake Ndembezi. Na baba yangu hata kama alizaliwa pale hakujenga Ndembezi. Kwa hiyo mimi Ndembezi ni kwa babu. Babu yeye nyumba yake ana watoto wake wote wanarisi nyumba hiyo moja. Mheshimiwa Waziri akaambiwa na baba yake, na wewe kajenge sehemu nyingine, akajenga Nzega, akajenga na Igunga. Nyumba iko wakati huo ilikuwa msitu kabisa huko. Kuna simba hapo kamando wakati huo. Ndio mtu wa kwanza kujenga pale. Wako muuliza kwa nini unajenga hapa mzee? Akasema nataka watu, nataka mji utanuke. Kwa hiyo pale ndio kwa baba yangu. Mimi nilikuwa nalala pale, tukija likizo tunakaa pale. Nikitoka shule Tabora hapa nakuja pale likizo. Kwa hiyo mimi pia nikapata kiwanja pale nikajenga pale. Kwa hiyo nimegombea hapa. Sikatazwi. Kwanza nchi hii sheria hata kuna watu wengine. Kuna watu tuulize hapa makabila wanao watu wengine kabila zingine. Kabila zingine zigombea hapa. Mbona zinagombea tu? Lakini mimi hapa ni kwetu kwa baba yangu, huwezi kunipeleka kwa babu yangu. Kwa mfano mtu anataka niende kwa babu, mnakimbia nini? Kura? Mnaogopa? Kaeni sawa sawa ndugu zangu. Mimi nimekuja tena.
Swali la tatu.
Iko kule kwa kuna baba.
Haya, pale.
Asante mgombea. Mimi naitwa Deusi Salum. Umesema kwamba kipindi kilichopita ulikuwa wa kwanza na ikaenda jena kule, lakini pamoja na kwamba ulikuwa wa kwanza umesema kwamba tukupe tena ridhaa. Wewe umesema kwamba utaenda kunani kutusemea, na huku ulisema kwamba nilikuwa namba ya kwanza. Kwa nini kama ulikuwa namba ya kwanza ulienda kuenguliwa kule na umerudi tena mara ya pili kutuomba wewe? Mbona usikae tu ukapumzika?
Mgombea omba kura.
Mheshimiwa Mwenezi, ningeomba nijibu kidogo kama naruhusiwa. Bwana mkubwa, hilo jibu linatakiwa kamati kuu ijibu, lakini hapa alipita mzee Magufuli kama ulikuwepo. Kama ulikuwepo hapo Magufuli alipopita akaongea na wananchi akasema hivi, Kabeho namfahamu, ni mtoto wa baba aliyekuwa waziri wa elimu. Haya maneno ya Mheshimiwa Rais, ninampa na msitafute mchawi, nampa nafasi Mheshimiwa Ngassa sababu ameomba mara nyingi, amekuwa anapokuwa wa pili, anakuwa wa tatu, hajakuwa wa kwanza. Akasemaje Mheshimiwa Rais? Aombae upewa. Mheshimiwa alimpa. Mheshimiwa alimpa. Watu 78 walikatwa. Yeye akasema aombae upewa. Na hizo siri zingine za kamati kuu ya CCM, kama wewe ni mwanachama, kama wewe ni mjumbe, huwezi kuioji kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo nilikuwa nafanya kazi ya halmashauri ya manispaa ya Temeke, nikapelekwa kwa mhasibu kiongozi katika ofisi ya Rais, ofisi ya Rais uwekezaji. Kwa hiyo hamna tatizo, na bado sasa hivi nimekuja kamati kuu hiyo hiyo wanasema imeniteua mzee, imeniteua katika watu 21, imenipa imani nije nichukue kura nyingi kama zamani. Nipeni makura mengi yale yafurumie, niwatumikie. Mimi sio bosi, mimi ni mtumishi wenu. Mtanipata wakati wote, simu yangu haizimwi, inapokelewa kama hata kama usiku kuna mtu ana shida atafanya, mke wangu atafanya, nikiwa na makatibu wangu watafanya. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu, naombeni kura yenu, kura zenu zifurumie.
Achaneni na watu wanaopiga masiara. Asanteni sana.